Where guys, what is really happening in this Kenya guys? Ooh, I think saizi hii Kenya inataka kama si maombi, I don't know where we will go. And guys, our president should talk on this. Guys, mtu mwenye anaua mtu mwingine saizi anafaa apewe adhabu kali. Actually, mimi mwenyewe nasemanga mtu mwenye ameua, okay, na yeye anafaa auliwe, atoke kwa hii dunia, okay? Hadeserve kuishi hata kidogo. Ha? Guys, huyu ni mtoto anaitwa Benedict Kezia, okay? A 7 year old girl. 7 year grade 2, mtoto wa grade 2, watu wangu. Huyu mtoto alichukuliwa na mwanaume jioni 5:30. Hiyo time ndio mtoto alienda missing. Mtoto kwenda missing na wazazi wakaanza kumtafuta. After kumtafuta for some days, mtoto ndio akapatikana kama mtoto amenajisiwa na ameuliwa na aliuliwa kinyama, mtoto amekatakatwa. Yani I'm like yo, huyu mtu mwenye alichukua huyu mtoto ni grudge gani alikuwa nayo na wazazi wake, ama ni grudge gani alikuwa nayo na mtoto wa 7 years ndio amfanyie? And for sure and for real, yani hamwezi kuwa siku hizi ati ukipata grudge na mtu ni kuuana tu. That's where we are in now in this Kenya. Like mkikosana tu na mtu hivi kidogo, hata mtu amekucheat, hata mtu amekufanyia ni kuua, ni kuua, ni kuua. It's very very sad guys. Yani mtoto amekufanyia nini? Why cause that pain to the parent? Eh? Hata kama ni mtu unataka wa kudinya, saa hizi malaya wanadinywa mpaka na 20 bob. Unaenda unatafuta malaya unadinya na 20. Eh? Tafuta msichana uweke kwa nyumba yako, lakini juu hata let me tell you guys, unajua hizi mambo mingi zina happen kwa nini? Kitu ya kwanza, mimi hata nalaumu Kasongo kwanza. Acha kwanza nilaumu Kasongo. Uchumi ya hii nchi imeenda juu sana. Okay? Hata mtu kama unaenda kibarua umepata zile pesa zenye umepata, my friend, kuzipangia inakuwa ni ngumu. So kitu ya kwanza hapa na blame Kasongo. Okay? Juu ya uchumi ya Kenya imepanda. Kuna mtu hapo ananiuliza, wewe uko na akili mzuri eh? Mtoto kunajisiwa na Kasongo zinaingililiana wapi? Unajua mimi nasema hivi kwa nini? Hawa wanaume saizi hata uchumi ungekuwa mzuri, wangekuwa wanaweza kununua kuma. Mtu ana instead ya kuleta mtoto kama ule, ukiwa na pesa unaenda unanunua kuma. Unaenda mahali watu wanajiuza, unaenda unanunua. Lakini sasa mtoto wa wenyewe, unajua tu utamchukua, uende ukule na utupe. Uue utupe. That's what is really happening guys. Hii kitu ndio ina happen each and every corner and guys it's very sad. Very very sad. Mimi hata sijui watoto wetu watagrow wapi. Na si hata watoto, actually mpaka watu wazima. Watu wazima. Mm? Nimeona kama huyu msichana mwenye ameuliwa anaitwa Alice Rianga. Ikisemekana kuwa alikuwa sexually assaulted. Okay? So sijui kama walimdinya hiyo siku, lakini huyu msichana haezi kuwa alikuwa virgin pia yeye. Juu huyu msichana amekuwa na wanaume. Amekuwa na wanaume. Amekuwa akidate Mtanzania. Amekuwa tena na wanaume wengine. Okay? So hatuwezi sema alikuwa virgin, lakini lazima mtu ajue vyenye kama alikuwa sexually assaulted, lazima ajue maybe alikuwa amefanyiwa mambo mabaya, you never know. Okay? Lakini huyu mtu wa kuchukua juu sasa kwa hii kesi ya huyu mtoto Benedict Kezia Mutuki, inasemekana the suspect 26 years old Dennis Otieno Odur was arrested for the abduction, okay, defilement and murder. Defilement and murder. Mambo magapi? Mambo matatu. Abduction, akaenda akamdefile, alafu akamuua. Huyu mtu anafaa aishi kwa hii dunia kwa nini? Anafaa aishi kwa hii dunia kwa nini? Ha? Anafaa akufe. Okay? So nilikuwa nawaambia kitu ya kwanza mimi na blame Kasongo. Kitu ya pili, saa hizi watu wamekuwa like Mtoto 5:30 mwambie aingie kwa nyumba mapema. Make sure wewe kama mzazi unakaa ukiangalia ukiangalia. Eh? I know it's not easy. It's not easy kushinda ati utafuata mtoto mpaka wapi. Lakini mtoto wa grade 2, eh? Usiache ati ashinde kule akicheza nje, my friend. Although pia najua watu wengine hata tu wako na zile boma mtu iko open, wewe unafikiria tu mtoto ako tu hapo nini, ako tu huko nje anacheza na watoto wenzake. Hii time ingine ukiangalia mtoto ndio huyu ashachukuliwa, ndio huyu ashafanyiwa unyama, ndio huyu ashauliwa. Guys, it's very sad. Eh? Niambie mtu kuchukua mtoto wa wenyewe kwenda kutomba na kukai. Aki mtu Mungu wangu, si hata heli angenini tu ule mtoto amwache basi. Juu saizi hata yeye makosa yenye saizi amejiekelea makosa mingi. Nini tatu? Kidnapping, defilement na murder. Ngapi? Tatu. So heli hata basi, heli tu hata angemrape amwache. Saizi the pain that man have caused to the parents is unbelievable. Why? Na hii si kitu ya kwanza. This is really, really happening each and every day. So mimi guys, mi kitu yenye saizi naomba Kenya, acheni tu tushikane tuite Mungu. And our president, tafadhali unatufirisha sana. Yeah, unatufirisha. I think hii kunafaa kuwekwe law ya mtu mwenye ataua mtu mwingine anafaa ana inaitwa aje ile yenye kitambo nilikuwa nasikia, like unaona nchi kama Saudi Arabia, hizo Gulf countries, in case uue mtu huwa wanakuua pia. Okay, so mimi ningetaka sheria kama hiyo. I think ukiwa na sheria kama ile, watu wengi sana hawatafanya vitendo kama zile. Juu why? Ukifanya kitu actually, mimi nasemanga hawa watu wanafaa kuuliwa kifo moja very very painful. Mtu kama huyu akifanya kitu kama ile, kila siku anakatwa kidole na tunaonyeshwa amekatwa. Saizi kila mtu ako na simu. Haya, the next day anakatwa hii ingine, the next day anakatwa hii ingine, hiyo siku ingine anakatwa hii ingine, hiyo siku ingine anakatwa hii ingine. Anaenda akikatwa, anakatwa za huku, anakatwa za miguu, anakatwa mkono mpaka hapa, anakatwa hii ingine mpaka hapa, yani anakatwa mpaka dakika ya mwisho anaisha. I wish ingekuwa kama hivyo. Juu hii Kenya saizi ingekuwa a very very nice place. Alafu pia kitu ingine ningetaka kusema, wewe kama ni mzazi, kaa na majirani wako vizuri. Wale majirani in case of anything watakwambia, okay? In case waone mtoto wako anaitwa na mtu watakwambia. Lakini kama hujakaa na majirani vizuri, watakuwa wanaona mambo mabaya yana happen na hawatakwambia. Ile time yenye mambo imeharibika ndio unakuja kusikia mtoto alionekana amechukuliwa na nani, ndio alienda naye. Eh? At the end of the day wewe unabaki ukilia. Guys, it's very sad. It's very sad. Yani inauma. Guy, aki simwache watoto wa wenyewe tafadhali. Si mtafute maraya. Tafuta watu wenye wako na huko, uende unakula alafu unaenda zako. Saizi umejiekelea shida, sasa utaenda jela, utakuwa unakula mikundu bana. Huko utakula mikundu ya wanaume. Hmm? Si hata heri ungenunua tu kwa malaya, uendelee tu kununua for a very long period of time. Saizi sasa utaenda wapi? Na wenye hata wenye maybe utaenda kwao. Wewe ukikuwa uko mnyonge pale, wao watakuwa, wewe ndio utakuwa watakuwa wanakula. That's how it will end. Guys, it's very sad, it's very painful. Anyway, mambo ni mengi, wakati ni mchache, mi sina la kusema.